Umuhimu wa kujua muda kama lango unavyotenda kazi katika kujibiwa maombi yako. Umuhimu wa kujua muda kama lango unavyotenda kazi katika kujibiwa maombi yako. Na tumeongozwa na kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa 29 mstari wa 9 hadi wa 14. Yeremia 29 mstari wa kwanza hadi wa 14, neno linasema, maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki na wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadreza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Narudia tena, maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki na wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadreza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Nachotaka uelewe hapa ni kwamba hii ni barua ambayo Yeremia aliwaandikia wale watu ambao tayari walishatoka Yerusalemu, wamekuwa ni wako uhamishoni Babeli. Kwa hiyo neno nasema, nao hapo walipokwisha kutoka Yerusalemu, Yekonia mfalme na mama yake mfalme na matoashi na wakuu wa Yuda na Yerusalemu na wanafunzi na wahunzi, kwa mkono wa Elasa mwana wa Shafani, ambao Sedekia mfalme wa Yuda aliwatuma hata Babeli kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli kusema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake na wana wenu mkawaoze waume zenu waume binti zenu wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Kautekieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70 nitawajilia. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikuwafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambako kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ambayo tunaona Yeremia anapewa ujumbe na Bwana awapelekee Waisraeli wenzie ambao tayari walikuwa wamechukuliwa mateka utumwani. Na ukisoma ni kama unaona kwamba Yeremia alikuwa amepata taarifa ya kwamba walipofika kule Babeli walikaa mkao ambao hawakutaka kuendeleza maisha tena, wakijua ya kwamba sisi tayari tuko utumwani, hatuhitaji kulima, hatuhitaji kujenga, hatuhitaji kuoa wala kuolewa, hatuhitaji. Yeremia anawatumia, anawaambia sikieni, Mungu anasema hamtarudi hapa mpaka miaka 70 ipite. Kwa hiyo jengeni nyumba, mtakaa ndani yake huko huko uhamishoni. Ndio maana anasema uombeni ule mji mliochukuliwa mateka, utakieni amani. Anawaambia kaeni mkijua kwamba huko ni miaka 70. Wako watu ambao jana nilikuonyesha manabii wengine ambao waliinuka wa uongo, wakaanza kusema kwamba sisi tutarudi hapa ndani ya miaka 2. Yeremia anasema hawa hawajatoka kwa Bwana.
Lakini jana nikakwambia kwamba unaposoma kitabu hiki cha 29, watu wengi tumezoea ule mstari wa 11 ambao unasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nikamwambia ni kwamba ili uweze kuelewa mstari vizuri, soma kuanzia huku juu. Kwa nini ninasema kwamba kuna umuhimu wa kujua muda kama lango unavyotenda kazi katika kujibiwa maombi yako? Hawa ndugu walitakiwa kukaa miaka 70. Kwa hiyo walipoanza kumwomba Mungu awarudishe Yerusalemu kabla miaka 70 haijafika, Mungu anamuinua Yeremia, anamwambia waambie waendelee na kazi kama kawaida, waendelee na maisha kama kawaida, maana hawatarudi huku mpaka miaka ile ipite. Nikakwambia ni muhimu sana kujua lango la muda kwenye kitu unachokiombea limekaaje, kwa sababu muda ni lango, unaweza kupitisha vitu au kuzuia vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anawaambia mkitimiliza hiyo miaka 70, mtaniomba nitawasikia, mtanitafuta nitawaona, nitawaijilia, kwa maana mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini ninyi katika siku zenu zijazo. Sasa unakuta ninaomba labda au unaomba kitu kiko out of time, kilishapita. Yaani kwenye ulimwengu wa roho Mungu alishafunga ukurasa. Wewe unaenda unasema Mungu ulisema, maana nayajua mawazo unaoniwazia kunipa tumaini. Mungu anakuangalia. Haleluya, haleluya. Hivi vitu ni muhimu sana tuvijue, watu wa Mungu. Natamani tusogee mbele kidogo. Kwa mfano, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 15, nataka uangalie mfano mwingine ambao ulikuwa umefungwa, maombi yalikuwa yamefungwa kwenye muda. Mwanzo 15 mstari wa 13 na wa 16. Neno linasema, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale na watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea na Ibrahim. Na wakati anaongea na Ibrahim ni wakati Mungu anaona Ibrahim amekata tamaa kwamba hatapata mtoto. Mungu anamkumbusha, ambia Ibrahim, agano langu na wewe halitabatilika kamwe. Anamwambia toka nje, angalia nyota za baharini. Sorry. Kabla hapo Mungu anamwambia nani? Ibrahim anamwambia, ni kama vile Ibrahim alikuwa amekata tamaa, anamwambia Mungu, utanipa mimi nini? Mimi naondoka sina mtoto. Mungu akamwambia, mimi agano langu na wewe halitabadilika. Akamwambia toka nje, angalia anga. Umeona nyota ngapi? Asema nyingi sana. Akamwambia na mchanga wa baharini unaweza kuhesabu? Akasema siwezi. Akamwambia ndivyo hivyo uzao wako utakavyokuwa. Alafu neno linasema Ibrahim alipoambiwa kwamba atakuwa na uzao mkubwa vile, neno linasema akamwamini Bwana akamhesabia haki. Baada ya hapo Ibrahim akaenda akatoa sadaka. Mungu akamwelekeza atoe sadaka. Alipotoa sadaka, ndipo unaporudi unaomba maombi yako. Muombe Mungu akupe neema na ufunuo kujua umuhimu wa sadaka. Ibrahim amepewa ahadi na Mungu, amesemeshwa ahadi, amepewa maono, akaenda kutoa sadaka. Ukisoma ile mlango wa 9, Mungu anasema mstari wa 8, Ibrahim anasema, akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua wa mwana njiwa. Ukisoma hapo utaona kwamba Ibrahim alitoa ile sadaka. Yaani Mungu alimsemesha. Tunarudi bado tuko kwenye pointi ya maombi. Nataka nikuambie lango la muda lilivyokuwa linacheza kwenye uzao wa Ibrahim. Mungu amemsemesha Ibrahim.
wakati ana miaka mingi sana. Sawa. Anapomsemesha Ibrahim anamwambia nitajuaje kwamba nitairithi nchi na uzao wangu? Mungu anamwambia nipe sadaka. Anatoa ndama, akatoa hua, akachinja, akaweka juu ya madhabahu, akazilinda usiku kucha. Anasema hata ndege hawakuweza kunini kuzidokoa. Kunguru. Sio ni kunguru, sio ni tai, utajaza hapo. Sasa baada ya yeye kutoa ile sadaka aliyokuwa inaingamanisha na kile Mungu alichomsemesha au alama ya kupokea ahadi ya Bwana. Si unajua sadaka ina neno linasema ya kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Na Yesu akasema wekeni hazina zenu mahali pasipo na kutu na uharibifu na nini na kadhalika. Hazina ya mtu. Ibrahim aliposemeshwa yale maono, moyo wake alipotoa sadaka, ile sadaka ilibeba moyo wake kwamba Mungu, I trust you, ninakuamini, ninakutegemea. Wakati ametoa ile sadaka, Mungu akamsemesha kwa habari ya uzao wake kwa miaka 400 inayokuja. Oh, tunapokuwa tunaomba, kuna vitu vinakuwa accelerated katika ulimwengu wa roho. Tunapotoa sadaka, tunavipokea na kujua hata mwisho wa vile vitu kabla hatujaanza kuviishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mungu anamwambia Ibrahimu, ujue ya kwamba, mstari wa 13 Mwanzo 15, hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Halo. Sasa Mungu anapomwambia Ibrahim kwamba watateswa, alafu anasema na lile taifa watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunajua kabisa baadaye ukija kusoma Mwanzo 37. Mwanzo 37 unakuja kuona kuna mjukuu wa Ibrahim. Not mjukuu, kitukuu. Yes. Kwa sababu Ibrahim alikuja akamzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yusufu. Sawa? Sasa Yusufu akaota ndoto kwamba ndugu zake wanamuinamia. Nataka nikupe introduction tu jinsi walivyoenda mpaka wakakaa Misri miaka 400. Kwa hiyo Yusufu anaota kwamba atakuwa ni mkuu. Ndugu zake wakamchukia. Walipomchukia wakamuuza. Na hiyo tunaipata Mwanzo ngapi? Mwanzo 37. Mstari wa 36 neno linasema, ngoja kwanza nirudi hapa juu. Mstari wa 28 au 27. Mwanzo 37:27 neno linasema, haya na tumuuze kwa hawa Waishmaeli. Waishmaeli ni watu wa huko Misri. Wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midian, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Haya, mstari ule wa 36. Nao wa Midian wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka uone hapa? Ibrahim amesemeshwa na Mungu ya kwamba Ibrahim utaenda kuwa taifa kubwa. Na baada ya Ibrahim kupata ile ahadi akatoa sadaka, Mungu akaanza kumfichulia yale mambo ambayo yatatokea miaka 400 ijayo. Akamwambia Ibrahim, uzao wako utaenda kukaa utumwani. Kwa hiyo Ibrahim akaambiwa utakufa kabla hajatokea. Akamzaa Isaka. Isaka alipomzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto wengine wanaume 12 na walikuwa na dada yao. Haleluya. Okay. Katikati ya wale watoto 12 Yusufu akapendwa zaidi na babake, lakini Yusufu Mungu alikuwa ameweka ndani yake uongozi. Kwa hiyo akaanza kuota ndoto mapema. Alipoambia tu ndugu zake wakamkasirikia, wakamuuza. Ndo habari tuliyosoma. Walipomuuza, Tunaona alipelekwa Misri. Ukija ukisoma Mwanzo 42 unaanza kuona ndugu zake Yusufu baada ya ile njaa wanaenda Misri kununua chakula. Wanapoenda kununua chakula, wasomaji wa Biblia mnajua wanakutana na Yusufu. Sitaki kuelezea huko. Lakini baadaye Yusufu anawaambia nendeni mkailete familia nzima. Kwa hiyo mzee Yakobo na familia yake yote wanahamia Misri. Na neno linasema zilikuwa nafsi 70 zilizoenda Misri. Haleluya. Sasa nataka kipindi cha Yusufu walikaa kwa amani sana kule. Lakini ukisoma Kutoka mlango ule wa Kutoka mlango wa pili, kuna mstari nataka tuone. Urabashakarabusika, no? Kutoka mlango wa pili mstari wa 8, neno linasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, waangalieni watu hawa wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana. Sasa ukipata muda soma huko chini. Nataka kuona nini? Wameshaondoka kwao, wamepelekwa Misri, wamekaa mpaka kina Yusufu wamekufa. Wamekufa kile kizazi ambacho kilienda chote, ndugu zake Yusufu, kina Yuda, kina Naftali, kina Dani, kina Isakari, wamekufa tayari, wamezaa, miaka imeshafika 400. Halo? Nafikiri kwa kwenye 400 kasoro hapo. Anainuliwa, mimi siwezi kusema aliinuka, aliinuliwa mfalme au Farao ambaye hakujua historia ya Yusufu. Na siwezi kusema hakujua sana kwa sababu kwenye ikulu kuna makabrasha jamani ya historia. Naweza nikasema ilikuwa ni wakati wa Bwana umefika. Sasa nachotaka uone ni nini kabla ya hiyo miaka 400 kufika. Kwa sababu ukisoma baadaye unakuja kugundua kwenye Kutoka 12 au 14, 12 waliondoka Misri baada ya miaka 430. Nilichotaka uone hapa nini? Mungu alishamwambia Ibrahim, uzao wako utakaa Misri miaka 400 na baada ya hapo nitawatoa tena na mali nyingi. Nilichotaka uone hapo nini, mpendwa mtu wa Mungu? Katikati hapo kabla ya miaka 400 mtu hata angeomba, Mungu alikuwa ameshamwambia Ibrahim, oh Ibrahim, hawa watu watakaa kule. It was written in heaven or in spiritual realm. Mambo huwa yanaandikwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho, ndipo yanatokea katika ulimwengu wa mwili. Wakati Ibrahimu anaambiwa, wala hakujua kama atakuwa na Isaka, hakujua kama kutakuwa na mjukuu wake au kitukuu chake kinaitwa Yakobo, lakini aliambiwa watakaa miaka 400. Na kweli baada ya miaka 400 tunaona Musa anainuliwa. Oh, ninatamani Mungu atupe ufunuo, watu wa Mungu. Atupe akili. Jana nilikwambia tufike mahali tuanze kuomba kama wana wa Isakari walivyopewa akili ya kujua muda au wa kujua majira na ni nini kinachotakiwa kufanywa katika majira hayo. Nina uhakika kabisa katika ile miaka 320, 300, kuanzia 350 Mungu alianza kuachilia mzigo ndani ya wana wa Israeli waliokuwa Misri, either wa kuomba au wa kuona ya kwamba muda wa kukaa utumwani umeisha. Kwa nini nasema ninaamini kwamba Mungu anafanya kitu akiwa tayari ameshatoa taarifa. Haleluya. Ninaamini hivyo. Lakini pia ninaamini ya kwamba hawakutokea watu waliosimama, ndio maana wakazidi miaka 430, wakafika miaka 400 wakaenda na 30. Kwa nini? Ibrahim akiwa na, Musa akiwa na miaka 40, ukisoma mlango wa pili wa Kutoka unakuja kugundua kwamba Musa ndani yake, kwa sababu Musa alizaliwa akatunzwa kwa Farao. Wote tunaosoma Biblia tunaijua historia yake. Na Mungu alimzaa purposely kwa ajili ya kuwakomboa Waisraeli waliokuwa Misri. Musa akiwa na miaka 40, wito ukaanza kuchemka ndani. Alipoenda kuanza kuamua ndugu zake, wakamkataa. Wakamkataa. Ibrahim akaenda kukaa tena miaka mingine 40 jangwani.
Akiwa na miaka 80 ndo anarudishwa na Mungu kwa Israeli. Kwa hiyo ninaamini kabisa pangekuwa na muombaji anayejua kusoma majira na nyakati, wakati wamefikisha miaka 300, miaka 300 au miaka 320 pale, angeanza kumwambia Bwana, unasema leo unasema nini? Nenda kasome Daniel. Neno linaniambia Daniel akasoma vitabu vya historia, akagundua kwamba muda wa kukaa uhamishoni ni miaka 70 ambayo Yeremia alisema. Akaanza kuomba rehema, akaomba toba. Anamwambia Mungu, ninaomba yale mambo ya kujiliwa ya kututengeneza yameisha, turudishwe kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nina uhakika na hapa kwenye miaka hii 400 ambayo Israeli walikaa Misri, pangekuwa, maana Biblia haionyeshi kama kuna mwombaji aliinuliwa au kuna mwombaji alikuwa anaomba kama kina Daniel au kina Nehemia, hatuoni. Angekuwepo mtu aliyekuwa spiritual antenna zake ziko vizuri, angedaka majira ya ulimwengu wa roho yanasema nini kwa habari ya wao kukaa utumwani kwa muda ule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lango la muda lina nafasi kubwa sana kwenye wewe kujibiwa maombi yako. Lango la muda. Ya tusome Daniel 9:1 hadi 19. Daniel 9:1 hadi 19. Neno nasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Tuko pamoja hapo watu wa Mungu. Katika ulimwengu wa roho, Daniel akiwa anasoma historia akagundua kwamba miaka 70 ya kukaa Babeli imeisha. Sikia anachokifanya. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuiacha maagizo yako na hukumu zako. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, na kama hivi leo watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali katika nchi zote uliowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria. Naomba tu uendelee kusoma hapo mpaka ule mstari wa 19 anasema, E Bwana uisikie, E Bwana usamee, E Bwana usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe, E Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Haleluya. Yeremia niliyosoma mwanzo kabisa, ile Yeremia 29. Tunaona namna ambavyo Mungu alimwambia Yeremia, na wakati anawaandikia waraka, ukianza ile Yeremia 5, Yeremia 5 anasema, anawaambia namna ambavyo wataenda utumwani. Alafu Yeremia 29 wameshaenda, hawataki kufanya kazi, hawataki kujishughulisha na chochote, wakijua kwamba tunarudi kwetu kesho. Yeremia anawaambia fanyeni kazi, oeni, limeni mashamba, jengeni nyumba, muendelee na maisha ya kila kitu, kila siku, kwa sababu mtakaa huko miaka 70. Kweli wakakaa miaka 70, wakufa wakafa. Kina Daniel walienda wakiwa vijana, maana ukisoma Daniel 1 unaona kabisa mfalme ule wa Babeli anawaambia kwamba nileteni vijana wadogo waliokulia kwenye nyumba za kifalme ili niweze kuwapa elimu ya Kikaldayo waweze kukaa katika utawala wangu. Ndio kina Daniel na wenzie watatu wanaingizwa kule, wanaanza kusoma. Kwa hiyo Daniel alienda akiwa kijana mdogo, lakini alipokaa ile miaka 70 ilipofika, Mungu akamwamsha katika ulimwengu wa roho. Na alipomwamsha, Akaanza na maombi na tunaona anafanya maombi ya toba. Angalia mtu wa Mungu, lango la muda lilivyofanya kazi hapa. Yeremia si ajabu alikuwa ameshakufa, lakini Daniel was there by reading historical background. Akajua kabisa muda wetu wa kukaa hapa Babeli umeisha. Kwa hiyo hata nikienda kumwomba Mungu nitajibiwa. Robo shakarama seketaya. Sikia, kuna saa tunaomba maombi na saa nyingine tunajihesabia haki, tunavunja, tunabomoa, tunaharibu. Lakini nataka nikwambie, maombi yaliyofungwa kwenye lango la muda, unahitaji sana kwenda mbele za Mungu kwa toba. Toba. Ukisoma hata kina Ezra utakuja kuona kwamba Ezra ni kipindi kile kile cha kina Daniel. Anafanya toba, Nehemia anafanya toba. Wanamwambia Mungu, tunajua tumetenda dhambi, wazazi wetu walifanya dhambi. Oh, kuna familia unakuta ukisoma neno la Mungu nasema ya kwamba Mungu ni mwenye rehema, lakini anasema pia anawarehemu maelfu elfu wampendao na anapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu hata cha nne cha wamchukiao. Ni hivi, uovu unaweza ukawa umesimama kwenye familia, na mimi leo nimeokoka. Halo, nimeokoka. Badala ya kuanza kutafuta uso wa Bwana kwa toba, ninaanza kuvunja na kuharibu, ilhali familia ndio ilifungua mlango, uovu ukaingia. Kwa hiyo badala ya kuondoa tatizo, lile tatizo linabaki pale pale. Kwa sababu gani? Mungu alishasema anapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu hata cha nne cha wamchukiao. Kwa hiyo mimi badala ya kuenda kupambana na nguvu ambazo tulizikaribisha wenyewe, ninahitaji kwenda mbele za Mungu kwa toba na kumwambia Mungu, ninaomba urehemu, ninaomba ubatilishe adhabu uliyoiweka, kwa sababu wewe ulishaandika katika ulimwengu wa roho ni kizazi cha tatu hata cha nne utaendelea kupatiliza yale maovu. Kwa hiyo ninaomba rehema, ninaomba usiniangalie kwa ukali, ninaomba ubatilishe. Kwa hiyo Mungu anaanza akaangalia kwa namna tofauti kuliko kwenda unaanza kuvunja na kuharibu kwa kitu ambacho tayari kilishasetiwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukijua haya mambo, watu wa Mungu, tutaomba kwa namna ya tofauti sana. Tutaomba kwa namna ya tofauti, na hiyo itatupa ujasiri wa kuweza kupokea majibu. Utajua kabisa hiki kitu nachokiombea, je, muda wake unasemaje katika ulimwengu wa roho? Na ukishajua lango la muda linasemaje, utajua na aina ya maombi. Kuna sehemu utahitajika kufanya tu toba. Maombi mengi yaliyofungwa na lango la muda, toba. Toba. Lakini mashambulizi, attack za adui, utatubu, then utaanza kung'oa na kuharibu hayo mapando. Kwa hiyo tunapojua lango la muda linatupa pia kujua aina ya maombi tunayoomba kwenye eneo husika tunaloliombea. Sasa kuna mambo, hiyo ni pointi nyingine. Kuna mambo yanahitaji dharura au yanahitaji maombi ya dharura, state of emergency, yanapotokea. Na maombi ya aina hii yanahitaji uache kila kitu uende kuomba. Nimekuambia kwa habari ya lango la muda. Kuna kitu kingine kinaweza kikatokea, aidha ni kwenye maisha yako au kwenye familia yako au kwenye ofisi unaofanya kazi au kwenye biashara yako, ambacho kinahitaji maombi ya dharura. Yaani muda wake umefungwa within a specific time. Naweza nikasema hapa hicho kitu unatakiwa uombe ndani ya siku moja ili kisitokee au kitokee. Usipoomba, ule muda ukipita umeleta uharibifu. Halo. Muda ni mlango mkubwa katika kujibiwa maombi yako. Mfano, maombi ya Ibrahim wakati Mungu anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Wakati Mungu anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, lango la muda lilikuwa ni la muhimu sana kuweza kuokoa Sodoma na Gomora. Lango la muda lilikuwa ni la muhimu sana kuweza Kusababisha maombi ambayo yangefanywa na Ibrahim yaokoe mji wa Sodoma na Gomora. Hebu tusome Mwanzo 18. Mwanzo 18 mstari wa 17 hadi 32. Neno linasema, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo hili nilifanyalo? Ikiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari na katika mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kuwa atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahim alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahim akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Hapo ilikuwa ndo mwanzo wa maombi ya Ibrahim. Kabla sijasonga mbele nikupe hivi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 18 unaona wageni wawili wanaingia nyumbani kwa Ibrahim. Na ni kipindi ambacho wanamwambia Ibrahim, mwakani majira kama ya mwanao mkeo Sarai atapokea mtoto, mkeo Sarai atakuwa na mtoto. Tunajua kilichotokea pale. Alafu wale watu baada ya kula na kunywa vizuri kwa Ibrahim wakaondoka wakamwaga, walikuwa ni malaika. Walipoondoka wakaenda Sodoma na Gomora. Wakati wameondoka, neno linatuambia Ibrahim alikuwa mbele za uso wa Bwana. Ninachosema hapa, Ibrahim alikuwa kwenye maombi. Halo, Ibrahim alikuwa kwenye maombi. Na kwa sababu alikuwa kwenye maombi, Mungu akasema, kwa nini nimfiche Ibrahim mambo ambayo ninaenda kufanya Sodoma? Kilio cha Sodoma na Gomora kimenifikia. Uovu unaofanyika pale ni uovu ambao ni mbaya. Si unakumbuka eh? Sodoma, neno Sodomi limetokea, origin yake ni Sodoma. Dhambi za ulawiti, kufanya mapenzi kinyume na maumbile, Sodoma ndio walikuwa na hizo tabia. Kwa hiyo ule uovu ukafika mbele za Bwana. Kuna mambo ambayo tukifanya yanamchukiza Mungu kuliko unavyofikiri. Na kwa wale watu ambao tunafikiri Yesu amechelewa kurudi, karibu anarudi. Maana sasa hivi ndio kampeni zinazoendelea dunia nzima. Mnajua vinavyoendelea. Ule uovu ukafika mbele za Bwana. Mungu akakasirika, akasema, lakini kabla sijawasha kibiriti Sodoma na Gomora, ngoja nisimfiche Ibrahim. Sasa hapo ndo tunapoenda kwenye namna lango la muda lilivyotakiwa kufanya kazi kwenye maombi ya Ibrahim. Mstari ule wa 20. No. Mstari wa 23. Ibrahim akakaribia akasema, je, Ibrahim sasa anaongea na Mungu baada ya Mungu kumwambia anaenda kuiangamiza Sodoma. Ibrahim akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na muovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu? Wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Ibrahim ameanza kuomba. Anamwambia Mungu, je, wakiwepo watu 50 utaiua Sodoma? Hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahim akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitaharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema, naye akisema, huenda wakaonekana huko 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana isiwe na hasira nami, nitasema sorry. Huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20.
Akasema, Bwana isiwe hasira, asiwe na hasira nami, nitasema mara hii tu, huenda akaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahim, akaenda zake, Ibrahim naye akarudi mahali pake. Twende mlango ule wa 19. Mlango wa 19. Kuna mstari hapa nataka uone. No. Tuachie hapo kwanza nielezee kile nilichotaka nikiseme. Ibrahim amepata fursa. Ibrahim alikuwa ni intercessor, muombezi. Muombaji na muombezi ni watu wawili tofauti. Muombezi anaombea, anasimama na kuomba kwa ajili yake na wengine pia. Yaani anasimama kwa ajili ya wengine. Muombaji yeye anaomba vya kwake, anaomba vya wengine. Yaani yeye mara nyingi huwa ni vyangu vyangu. Ibrahim amepata wasaa wa kuamua hatima ya Sodoma na Gomora. Najua tunaweza tukasema Ibrahim alikosea sana. Lakini pia na sisi mara ngapi tunapata wasaa wa kuamua hatima aidha za watu katika familia zetu, hatima za mitaa tulioko, hatima za nchi, hatima za kanisa, hatima za whatever ofisi ulioko. Mara ngapi umepata wasaa wa kufanya maamuzi kwa njia ya maombi? Mungu anasema siwezi kumficha Ibrahim. Ukisoma kwenye Ezekiel anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama nisije nikalipiga boma, sikumuona. Kumbe Mungu anatafuta mmoja, na alipokuja kwa Ibrahim akamkuta. Ibrahim akaanza maombi, akamwambia Mungu, unasema unaenda kuua Sodoma, ninaomba, je, wakiwepo 50, wakiwepo 45, wakiwepo 30? Akaishia 10. Akiwa anaomba hayo maombi, hakukumbuka au hakuweza kuona kwamba hatima ya Sodoma na Gomora ilibebwa kwenye mikono ya kwake. Watu wa Mungu, kuna saa hatima ya maisha ya mtu fulani imebebwa kwenye mikono yako, na Mungu anakuletea mzigo wa kumwombea yule mtu, lakini wewe unasema ngoja nimalize kwanza shughuli zangu nitaenda kuomba. Ibrahim alipoomba akaishia watu 10, na wale watu Mungu akamwambia sitapiga. Lakini can you imagine kesho alipoamka, kwa sababu hakufika mpaka aseme yule mtu mmoja ambaye ni Lutu na familia yake. Anaamka asubuhi, anapoangalia ile bonde la Sodoma na Gomora ambalo wakati wanagombana na Lutu, Lutu aliliona la kijani, akaona limestawi, akaona kuna majumba, kuna fahari, akasema ndio hilo. Kesho yake Ibrahim anaamka, anainama au anasimama kwenye mlima, anaangalia bondeni, anaona ni ukiwa mtupu pamelipuliwa, na anakumbuka kwamba jana I was communicating to God about the destiny of Sodom. Kwa nini nasema hivi watu wa Mungu? Watu wa Mungu, tumepewa hatima za maisha ya wengi. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya maombi. Ukisoma Ufunuo 5 mstari wa 9 na 10, anasema ya kwamba kwa damu yake Yesu alitununua akatufanya ukuhani na ufalme. Kwenye Ufunuo 11 mstari wa 6 anasema tuna amri juu ya nchi kupiga, kugeuza maji kuwa damu na kupiga kwa kila pigo mara tunapotaka. Kwenye nafikiri ni nani huyu ameandika? Yohana nafikiri. Anasema ya kwamba Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe na haikunyesha kwa miaka 3. Na ukisoma kitabu kile cha Wafalme mlango ule wa 17 kama sikosei 16, wakati Eliya anaongea na Ahabu kwa habari ya mvua kutokonyesha, anasema sikia Ahabu, kwa sababu mmetenda dhambi katika nchi, kwa neno langu mvua haitanyesha kwa muda aliousema yeye. Okay, nikagundua kwamba Sisi waombaji, sisi waombezi, sisi watu tuliokoka, sisi tulioitwa kwa jina lake, sisi ambao ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, sisi ambao ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, tumebeba destiny za watu katika maeneo tunakoishi, katika nchi tunayoishi, katika familia zetu, kwenye kila eneo. Kwa sababu gani? Eliya alikuwa akitamka tu vinatokea. Na wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ukitamka vinatokea. Sasa tunahitaji kujua kila kitu Mungu anacholeta mbele yetu. Mwingine unasemeshwa kwa njia ya ndoto. Omba kwa ajili ya fulani anapita mahali pabaya. Ukiamka unakataa kwa jina sana, ngoa kwa jina la Yesu. Kumbe Mungu anataka uintercede, ukae uombe, ulie, umwambie Mungu, uombe toba, umwambie Mungu katika hili ninaomba Bwana rehema, unasimama, you step in the shoes of the victim. Unaomba mpaka unasikia mzigo ndani umeachia. Ukisikia umeachia unasema yes, ninaona ushindi. Watu wa Mungu, Ibrahimu alipoamka kesho yake alikuta pamekuwa majivu, lakini alikuwa amepewa Sodoma kwenye mikono yake na Gomora. Hatima ya Sodoma na Gomora ilikuwa ndani ya yale masaa aliyokuwa nayo Ibrahim mbele za Mungu. Hatima ya Sodoma na Gomora ilikuwa ndani ya siku moja ambayo, na naweza nikasema ni masaa ambayo Ibrahim alipewa kumsemesha Mungu kwa habari ya kurehemu Sodoma endapo Mungu atakuta mwenye haki hata mmoja. Neno la Mungu linasema wema wa Mungu watuvuta kutubu. Yamkini Mungu angempa, yamkini Ibrahim angeweza kusema Mungu ukimkuta hata mmoja, kwa sababu alikuwepo Lutu. Nakumbuka Lutu hadi anawaambia wale watu wa Sodoma, jamani huku ndani nina mabinti, niwape muende mkawabake, lakini hawataki, wanataka wachukue wale watu wamishi wa Mungu. Kwa nini? Lutu alikuwa ni mtu mwenye haki. Kwa hiyo kama mwombezi kama Ibrahim angeweza kufika na kusema akiwepo mmoja, Mungu nina uhakika Mungu ni mwenye rehema. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Yes, ukisoma Mwanzo 19:27, Ibrahim akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde. Akaona, natazama moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Watu wa Mungu, Ibrahim jana anaongea na Mungu, leo anakuta ni moshi mtupu. Sijui mara ngapi umepewa kuombea kitu, na hicho kitu unatakiwa uchukue maombi ya dharura, state of emergency prayer, lakini ukapuuzia, yakatokea maangamizi. Sijui ni mara ngapi mimi imewahi kunitokea na nika regret sana. Kuna siku niliota ndoto, nikaota tuko kwenye msiba maeneo ya nyumbani huko kwa wakwe zangu, na nilipoota hiyo ndoto ilikuwa ni ndoto ambayo iliniumiza sana. Niliposhtuka, badala ya kuomba, niliomba, yani niliomba kwa uzembe. I confess, niliomba kwa uzembe. Nikamwambia mume wangu nimeota hivi na hivi. Mume wangu akamwambia, hizo ndoto zako unazotaga hizo, unaota ndoto. Sasa unajua kuna ujinga watu wa Mungu tunao. Mtu unakuta anasema mimi nikiota ndoto inatokeaga. Iwe mbaya iwe nzuri, okay, kama ni nzuri omba itokee, lakini kama ni mbaya ikatae. Wapendwa, nimeota hiyo ndoto, sikuomba inavyotakiwa. Siku ikaanza muda kama wa saa 9 kesho yake au saa 10, mume wangu akanipigia simu, alikuwa kazini. Akaniambia, Lydia, kuna dadangu mmoja amekimbizwa hospitali. Amepata attack ghafla, amekimbizwa hospitali, anaumwa. Ghafla ile ndoto ikanijia pap kama ilivyokuwa usiku. Nikarudi ndani sasa, nikaanza kulagaragara, nalia, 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 Mungu naomba rehema, Mungu naomba toba. Yule dada akafariki, binti mdogo kabisa. Nilipewa hatima ya maisha ya yule dada, lakini sikuomba. Sikuomba.
Mungu alianza kunisemesha vitu kwa njia ya ndoto nikiwa bado mdogo na nilikuwa sielewi. Nakumbuka nikiwa form 2 kama sikosei. Nikiwa shuleni boarding, nimeota ndoto siku hiyo nikaota nyumbani kwetu. Sisi kijijini tunakaa, unajua vijijini mashamba yana mipaka na kule wazee wa zamani walikuwa wanagaia watoto wao. Kwa hiyo unakuta baba mkubwa, baba wadogo mnakaa jirani jirani. Kwa hiyo sisi tuko jirani na baba yetu mkubwa. Kwa hiyo I was in form 2 at that time. Nikaota ndoto usiku niko nyumbani, alafu pale kwenye mpaka wa kwetu na baba yangu mkubwa kuna kaburi jipya watu wanazika. Lakini kipindi hicho nashukuru Mungu niliokoka nikiwa form 1, lakini nilikuwa sijajua kama Mungu anawasemesha watu vitu wanatakiwa waombe ndani. Kuna vitu unasemeshwa ndani ya muda. Nikaonyeshwa msiba, sikuomba. Sikuwa najua kwanza, by that time nilikuwa hata sielewi. Kumbe kuna mauti tayari ilikuwa imepangwa kwa dada yetu mmoja ambaye ni mtoto wa baba yetu mkubwa. Yule dada alifariki. Kipindi hicho tulikuwa hatuna simu za kawaida, zilikuwa landline. Kwa mimi sikuambiwa. Nimefika kijijini. Ilikuwa wiki inayofuata tunafunga shule. Nimefika kijijini kila mtu ananishangaa. Hey, Lydia ndo amekuja kwenye msiba. Nimefika nyumbani mama ananiambia exactly ule msiba ulitokea siku moja baada ya mimi kuota ile ndoto. Kwa nini nasema hivi vitu? Wengine mnaonyeshwa ajali. Wengine mnaonyeshwa mafuriko. Mwingine unaonyeshwa hata kama Mungu amekuamini anakuonyesha hata vitu vya nchi. Na anataka uache kila kitu uingie kwenye maombi. Kwamba hicho kitu usipoomba ndani ya wiki moja, usipoomba ndani ya siku moja, usipoomba ndani ya mwezi mmoja, hiki kitu kitatokea. Ni mara ngapi umeacha kila kitu ukasema sasa hivi ninaenda kuomba kwa ajili ya Mungu kurehemu, Mungu shandarabusika, Mungu kupitisha rehema zake na wema wake. Ni mara ngapi vitu vinatokea in our presence, tunaanza kusema lakini Mungu alinisemesha. Ndio, hata nikisema alinisemesha isaidii kwa sababu vitu vimetokea. Okay, lakini tuna kitu cha kujifunza. Umeshajua Mungu alikusemesha ukawa mzembe. Ndio maana Mungu ameleta hili somo siku ya leo ya kwamba kuna lango la muda lina determine wewe kujibiwa maombi yako. Kuna mambo hayahitaji wewe kukaa na kusubiri uite kikundi cha maombi, au kuna mambo yanahitaji uitishe wenzio ghafla mwanze kuomba mara moja. Haihitaji, hiyo inahitaji watu kuacha kila kitu na kuingia kwenye maombi. Inahitaji watu kufunga kazi zao na kubadilisha ratiba zao na kuanza kuomba. Oh, there are things which cannot stay until your time. They need the state of emergency prayer in order for God to manifest his power and to intervene the situation and to stop the attack from devil. Mengine ni Mungu ameyapanga, lakini anakusemesha na anataka Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Natamani asubuhi ya leo, sitaki kuendelea mbele. Tutaendelea kesho Mungu akitupa kibali. Nenda mbele za Mungu. Mara ngapi umesemeshwa vitu vilivyohitaji wewe kuchukua hatua ya kuomba? Lakini ni mara ngapi ulipoenda mbele za Bwana ulimuuliza Mungu kwa habari ya muda wa kile kitu kutokea? Mara ngapi vitu vimetokea vimeharibika ukaanza kulia? Hata mimi nililia sana. Na nikajifunza kwamba kumbe hivi vitu vinafungamanishwa kwenye muda, nahitaji kuomba. Nenda mbele za Mungu kwa toba. Danieli alipojua kwamba miaka 70 ya Israeli kukaa utumwani imefika, hakukurupuka tu na kuanza kumwambia Mungu turudishe kwetu. Aliingia mbele za Mungu kwa toba, maana alijua asipotubu kile kilichotokea kitajirudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli kwa kutokujua lango la muda linavyofanya kazi, wamekaa utumwani miaka 400. Hakuinuka mwombezi ambao angelia na Mungu kwa toba. Mungu, muda wa kukaa huku tunaona umeisha, tunaomba tuondoke. Wakakaa miaka mingine 30. Miaka 30 ni wa mtoto kuzaliwa na kusoma na kumaliza na kuoa na kuolewa.
Wakaendelea kukaa utumwani kwa kutokujua habari ya lango la muda. Nenda mbele za Mungu kwa toba. Lakini mwambie Mungu akupe hekima na akili ya kujua majira na nyakati na nini cha kufanya katika eneo la maombi unapoomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako e Bwana. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiye utujaliaye salama. Wewe ndiye unayetufundisha siri za ufalme wako. Asante kwa kusema nasi kwa habari ya namna muda unavyoamuru hatima za watu, hasa katika eneo la maombi. Baba, tumekiri ya kwamba yako mengi ambayo hatukusimama kwenye nafasi na yakaharibika mambo mengi kwenye familia zetu, kwenye mitaa, kwenye kanisa, kwenye taifa, kwenye maeneo mbalimbali ya kazi. Hatukusimama na ulisema nasi. Tunaomba rehema, tunaomba toba Baba. Tunaomba utusamee, tunaomba utusafishe. Tunaomba utuhuishe, mfalme wa wafalme. Tazama kila mmoja wetu ambaye amejitafuta, amesikia kupitia ujumbe huu ya kwamba kuna mahali hakusimama. E Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba, lakini tunaomba e Bwana ufufue kazi yako katikati ya miaka, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya miaka fufua kazi yako. Tunaomba roho ya hekima na roho ya akili kuweza kujua nyakati na muda katika eneo la maombi. E Bwana, tuweze kujua ni nini cha kufanya katika jina la Yesu, kama ulivyowajalia wana wa Isakari akili na maarifa. Nami ninaomba asubuhi ya leo utujalie watoto wako kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Zaidi sana e Bwana, sawa sawa na neno lako katika Zekaria 12 mstari wa 10, tunaomba roho ya neema na kuomba iachiliwe ndani yetu. Lakini pia tunaomba e Bwana roho ya kutambua, roho spirit of discernment, ya kuweza kujua ni nini cha kufanya, ya kuweza kusoma maono katika ulimwengu wa roho. Tunaomba ufungue macho ya ndani ya watu wako e Bwana, kila mmoja wetu kamjalie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako. Hata sasa Bwana tunapoenda kutoa sadaka zetu, naomba umbariki kila mmoja wetu. Wako ambao wanatoa Bwana kwa ajili ya yale uliowasemesha kupitia somo hili. Wengine wanatoa kwa sababu ya ahadi ulizowapa e Bwana, kama ambavyo Ibrahim ulivyomsemesha kwa habari ya uzao wake na hatima yake, akatoa sadaka. Wengine wanatoa ili kupokea zile ahadi. Usimwache hata mmoja wetu, ukamkumbuke e Bwana. Zaidi sana e Bwana, tunaitoa miili yetu iwe dhabihu ya kukupendeza, maana umesema ndio ibada yenye maana. Tunapoondoka katika somo hili, tunapoondoka katika kipindi hiki Bwana, tembea na kila mmoja wetu ukamfanikishe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtu wa Mungu, unaweza kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388 na 0714 60 72 42. Namba ya kwanza ni Vodacom na namba ya pili ni Tigo Pesa. Jina linalokuja ni Lydia Mcharo. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Amen.